Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal 'azamati wal qudrati wal kibriyai wal jamali. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallama, thumma amma ba'du. Naam, wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo na darsa zetu biidhnillahi karim. Leo tutazungumzia tiba ya uchawi, hasadi, mashaitan na athari za kijicho bil miski, kwa kutumia mafuta mazuri ya miski, kwa kutumia mafuta mazuri ya miski. Yani namna gani unaweza ukajitibu uchawi, athari za hasad au athari za kijicho au mashaitani kwa kutumia mafuta ya miski yaliyosomewa ruqya ya kisharia. Lakini kuombe, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, kama kawaida usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naam, ndugu zangu, thabata fi sahihi Muslim, imethibiti katika sahihi Muslim. Thabata fi sahihi Muslim, imethibiti katika sahihi Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam annahu qal, amesema Mtume asema atyabu tibi almisku, atyabu tibi almisku, atyabu tibi almisku. Mtume anasema tiba nzuri, atyabu tibi, tiba nzuri kupita tiba nyingi duniani za matatizo ya mashaitan, hasad, uchawi na athari za kijicho. Mtume anasema almisku, atyabu tibi almisku, tiba nzuri kupita tiba nyingi duniani za kutibu athari za uchawi ni mafuta mazuri ya miski, na haswatan haya mafuta yakiwa yamesomewa arruqyatu shar'iyya, ruqya ya kisheria. Sasa wanasema wanawachuoni, almisku maarufun jidda, almisku maarufu jidda lada alarab. Wanasema miski ni mafuta maarufu sana kwa Waarabu. Waarabu wanayajua sana na wanayatumia sana mafuta haya. Wayuaddu min baini aghla wa atyabu anwa'i tibi wal utur, na wayuaddu, na yanahesabika mafuta ya miski, min baini aghla wa atyab, ni baina, yani ni miongoni mwa mafuta ambayo yana thamani sana na ni mazuri sana katika anwa'i tibi, katika aina za tiba, katika aina nzuri za tiba, basi miski ni mafuta mazuri sana. Wal uturi kadhalika, hata katika manukato, katika manukato pia, basi jipake mafuta ya miski utajihisi unanukia vizuri. Wanasema wayubtilu bishaklin kabiri min amali alashari fi ljismi sharban wa tatayuban. Wanasema na haya mafuta ya miski yanabatilisha kwa kiasi kikubwa sana uchawi katika mwili kwa kuyanywa, watatayuban, na kwa kujipaka, kujipulizia manake. Wa fi baadhi alahyani, na baadhi ya nyakati, yuaddi ila qatli ljinni, haya mafuta ya miski hupelekea hata kumuua yule shetani wa kijini anayekutesa. Kuna baadhi ya nyakati haya mafuta ya miski yuaddi, yanapelekea ila qatli ljinni, mpaka kumuua yule shetani wa kijini anayekutesa. Haithu annahu min sha'nihi, kwamba katika hali ambayo kwamba katika mambo ya katika faida za mafuta ya miski ni khanqul jinni, ni kumkaba jini. Yani ukijipaka mafuta ya miski basi jini anapata shida sana, bishaklin kabirin, bishakli kabirin, kwa kiasi kikubwa sana. Ukijipulizia mafuta ya miski basi jini hupata mateso makubwa sana. Kwa hiyo faljinu la yatiqu lmiski, jini hawezi kuyastahimilia mafuta ya miski yaliyosomewa ruqya ya kisharia.
Yanakuwa ni mujarrab sana katika kuwaondosha mashaitani wa kijini mwilini. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya faida za mafuta ya miski, na unaweza hata ukawa unayatumia kwa kunusa. Unaweza ukatia ndani ya maji matone kadhaa ukawa unakunywa, au ukawa unajipaka katika mwili wako na nguo zako, au ukawa unayanusa. Unakuwa unakaa, unakuwa na kichupa kile kidogo, unakaa dakika kadhaa unayatoa unayanusa, unakaa unatoa unayanusa, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kama una mashaitani katika mwili wako, hasadi, uchawi, kijicho, na haswa yakiwa yamesomewa ruqya ya kisheria haya mafuta, basi hayo mambo yote yatabatilika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mwisho ndugu zangu watazamaji, kwa wale ambao watayahitaji mafuta ya miski ambayo tayari tumeshayasomea ruqya ya kisharia, basi unaweza ukawasiliana na sisi tukakupatia mafuta ya miski original ambayo tayari tumeshayasomea arruqyatu shar'iyya. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.